Inshallah nichukue nafasi hii nimkaribishe shekhe wangu, ustadhi wangu, habibu wangu aje atupe nasaha nzuri. Amenipigia simu nikiwa niko feri, akasema naomba nije niongee na waumini. Kwa hiyo nisitawilishe, inshallah tuwe na subira. Ni mwezi wa kuchuma huu, kila mmoja atoe ushauri wake, na yeye ametupea ushauri wake, tufaidike na ushauri wake. Karibu ustadhi wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa shekhe langu ameshatupatia nasaha na kuna mida kidogo imeshatuacha, darasa langu na mimi halitakuwa ni darasa la muda mrefu, tachukua dakika pengine 10 15 ili niweze kukukimbilia wewe, kukupatia faida ya saumu kimwili, kwa sababu tumezoea kupata faida ya saumu kiroho. Tushaambiwa na mashekhe hapo kwamba ukifunga la'allakum tattakun, mtakuwa wacha Mungu. Ukifunga utapata thawabu, ukifunga utasamehewa madhambi, ukifunga utapata pepo, ukifunga utakuwa karibu na Mungu, ukifunga kuna sababu nyingi na viongezo vingi tushapewa. Lakini tuelewe, profesa daktari wa ulimwengu huu ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye anasema kwa maneno yake matukufu, anasema asomu junna, ya kwamba saumu ni kinga. Yapo maneno mengine, sumu tasihu, mwenye kufunga anapata afya. Hebu mtazame mtu mwenye kufunga na utazame maneno haya ya Mtume. Ukimtazama mwenye kufunga utaona macho yake yanaisha nuru, mwili wake unakuwa ni mdhaifu, mnyonge, kana kwamba ni mgonjwa. Na Mtume anasema huyu mwenye kufunga ana afya na anapata nguvu na anapata siha. Hivi haya maneno yanaendana, yanaenda sawa? Wakati Mtume anazungumzia afya, alikuwa azungumzie afya ya sasa hivi, la, anaangalia afya ya baadaye. Je, utathibitishaje hilo? Aya ambayo inayogopa kuisoma, maanake aya hii nikianza kuisoma sasa hivi kila mmoja atasema sasa shekhe ameshaisoma, khutba Ijumaa imeshasomwa, huyu naye kaja kaisoma aya hiyo hiyo. Sasa vipi tena, mbona hatubadilishi chakula angalau tukasema lan nasbira ala taamin wahid, tumechoka kupata chakula aina moja. Aya yenyewe ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Aya hii inamalizika na maneno la'allakum tattakun, fungeni ili mpate kuwa wacha Mungu. Lakini ucha Mungu, Profesa Bwana Mtume Muhammad amezungumza masala ya ucha Mungu akasema attaqwa hahuna, ule ucha Mungu uko hapa. Wakati Mtume anasema attaqwa hahuna, alikuwa anachukua mkono wake na huko anapiga kwenye kifua chake, anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Ukifunga unakuwa mcha Mungu, na Mtume anasema ucha Mungu uko hapa. Hapa kuna nini? Katika mwili hapa kuna kitu kinachoitwa moyo. Je, kuna mafungamano gani baina ya ibada ya saumu na moyo? Kuna mafungamano gani? Kuna mafungamano gani baina ya mtu akifunga na huu moyo wake? Sikiliza vizuri. Tunapozungumzia saumu, tunazungumzia kujizuia kutokula na kunywa. Na mwanadamu anapojizuia kutokula na kunywa, huwa kuna chakula chingine anapokula kinafanya kazi katika mwili, kinachanganyikana na damu. Chengine huwa kinasagika chooni, kinasagika kisha unaenda unakitoa kwenye choo. Chengine huwa kinakaa kwa muda mrefu, kina decay, kinaoza. Ushawahi kujiuliza kinaenda wapi? Kwa sababu tunakula vyakula vyenye sukari nyingi, kwa sababu tunakula vyakula vyenye mafuta mingi, huwa kinatengeneza mfumo wa mafuta mazito, na mafuta haya hayaendi kukaa sehemu nyingine yote katika mwili wako isipokuwa yanaenda kukaa juu ya moyo wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu Ubongo una act kama vile gearbox ya gari, moyo una act kama vile engine ya gari. Ukikosa vitu viwili hivi ama kimoja, wewe taira ama maiti. Ubongo na kazi 14 na 7 ndizo kubwa. Leo nazungumzia moyo, lakini kwa kuwa nimegusa ubongo nitakupa kionjo, kwa sababu naona tuko na vijana hapa, angalau tuweze kuwatahadharisha na madawa ya kulevya, bangi pamoja na pombe, yani ulevi. Vijana wengi wameathirika na ulevi. Unapokunywa pombe unaenda kuharibu ubongo wako. Unapovuta bangi unaenda kuharibu ubongo. Unapokula yani chochote madawa ya kulevya unaenda kuharibu ubongo wako. Kwa mfano pombe. Pombe unapokunywa kuna kitu kinachoitwa alcohol, kilevi maalum ambapo unapokunywa kinaenda moja kwa moja kwenye ubongo, kinaenda kuharibu cells. Kumbukumbu zote zinaenda zinapotea. Na kwenye ubongo kuna kitu kinachoitwa memory center. Hapo kuna draw mbalimbali zinafanya kazi spidi mno kushinda unavyowasha taa ya stima na ikawaka. Yaani ukiwasha taa ya stima hata imechelewa. La ubongo ungelikuwa unafanya kazi kama kompyuta, ukiitwa saa 2 utaitika saa 3. Maana ni mpaka ukiitwa mpaka kwanza utulie, ufunguke, uende ukakliki pale saa ngapi. Lakini angalia ubongo unafanya kazi spidi mno, haraka mno, na hiyo ni neema Allah amekupatia na ataenda kukuuliza. Sasa kijana wewe wa Kiislamu unaenda kuharibu ubongo wako na bangi. Kwa mfano unaitwa Jumaa, Ustadh Bahati akaita Juma. Unajua ni kazi ngapi zimefanyika kwenye ubongo wako? Kwanza, sauti ya Ustadh Bahati itaenda itabebwa katika hali ya mawimbi na kwenda kwenye kila sikio la mtu atakayesikia sauti hiyo. Kila atakayesikia sauti hiyo, hata kama huitwi Jumaa, ubongo wako ukitaka utashughulishwa, hutaki utashughulishwa. Kwa sababu gani? Kwenye memory center patafunguliwa drawer ya kwanza, patolewe faili ya jina lako wewe mwenyewe. Yaani ubongo unakwambia wewe kwamba wewe unaitwa Jumaa. Ndio pale utakapojua ala, kumbe si tu mimi naitwa Salimu, huyo Jumaa bwana, huitiki. Kazi ya pili kwenye ubongo, patafunguliwa drawer ya pili, patolewe faili ya kumbukumbu zote za sauti ulizozihifadhi wewe. Hiyo ni sauti ya nani aliyeita? Je, ni sauti ya Hasani? Hapo bado hujatazama, hujamwangalia mwenye kuita. Je, ni sauti ya nani huyo? Huyo ni Hasani aliyeita? La. Huyo ni Salimu aliyeita? La. Huyo ni Muhammad aliyeita? La. Huyo ni Ustadh Bahati. Ustadh inasema Ustadh Bahati, Ustadh Bahati, Ustadh Bahati, nasema la, huyo ni Ustadh Bahati tayari. Tayari unataka kuitika, lakini kabla haijakwambia ni Ustadh Bahati, pengine duniani Ustadh Bahati si mmoja, pengine wako wengi. Lazima bwana ubongo wakwambie huyo ni Ustadhi Bahati yupi? Je, ni yule tuko naye Kongowea ama ni yule ambaye anaishi sehemu nyingine? Lazima ubongo ukwambie. Lakini pia kazi nyingine ubongo unakwambia, je, kama ni Ustadhi Bahati ule unayemjua wewe, mafungamano yako na yake mna mafungamano gani? Ubongo unakwambia huyo ni Ustadhi Bahati, anakwambia ni yule ustadhi ambaye ulifanya naye kazi ya kibarua ya mjengo, sasa hivi anakuita ili akulipe hela zako shilingi 2000, ilikuwa bado hajakulipa, ndio maana anakuita ili akulipe hela zako. Ndio unaona pale mtu anapogeuka anaanza kuitikia na huku anacheka, anajua tayari anaenda kupewa mzigo. Ah, shekhe vipi bwana? Hali yako bwana? Inshallah, inshallah shekhe wangu, inshallah. Lakini bahati mbaya mwenye kukuita awe labda ni mtu anakudai. Anakudai na anakuita Juma, ubongo tayari unakwambia huyo ni Ustadhi Bahati bana, ni mwenye bucha huyo. Kumbuka ulikopa nyama kilo 2 na hujalipa, sasa hivi una wiki 2 hujalipa hizo nyama. Tayari bwana ubongo anaanza na bwana macho, bwana macho tazama kichochoro mahali kilipo ukimbie. Bwana ubongo anaanza na bwana miguu, bwana miguu fanya haraka haraka uchanganye kabla ustadhi hajakukamata akakupiga. Ndio unaona pale mtu anaangalia kichochoro kiko wapi, anaanza kuchanganya, anakimbia. Mtu mwingine anamwambia wewe, si unaitwa kule bwana, bwana niache bwana, tuonane baadaye. Anajifanya hajasikia, kumbe amesikia na ameelewa kwa nini anaitwa. Ubongo tayari umeshakupa information. Leo unaenda kuharibu ubongo wako kutumia bangi. Leo unaenda kuharibu ubongo wako kutumia madawa ya kulevya. Tanzania, Dar es Salaam, bwana mmoja anasema wale vijana wa bangi wale, shekhe siku moja anatazama mwezi uko wapi, aanze kufunga. Kule kutazama mwezi hakuona, lakini teja akaona mwezi. Teja akamgusa, shekhe usipate shida, mwezi ule pale shekhe kauona. Shekhe alipoona mwezi, teja akamuonyesha, katoa shilingi 2000 ya Tanzania, sawa sawa kama 100 ya Kenya, kampa, kamba shukrani bana, asante kunionyesha. Teja mwingine kaenda akamgusa shekhe, shekhe mwingine ule amkatie hela naye Vijana wa bangi jamaa, tuacheni madawa ya kulevya yanatupeleka mahali pabaya. Tumswalini Bwana Mtume Muhammad. Sasa tuachane na ubongo, twende kwenye moyo, maanake ibada ni saumu. Kwa dakika chache twende zetu. Moyo, ninapozungumzia moyo nazungumzia pande la nyama, mfano wake ni kama tunda linaloitwa pears. Kama hujui pears, fikiria apple, an apple. Kama hujui apple, fikiria yai usionekane tiger. Moyo kuna tabaka tatu na kuna chambers nne: epicardium, myocardium na endocardium. Tabaka ya kwanza, katikati na ya mwisho. Na uko na tabia ya kupampu damu, kupanuka na kusinyaa, kupanuka na kusinyaa, kutoka deoxygenated blood kwenye oxygenated blood, kutoka damu chafu kwenda damu safi. Moyo una tabia ya kusafisha damu. Angalia jinsi Allah anavyotupenda na hatutaki kumshukuru. Leo damu inapochafuka, Allah anaisafisha. Ingelikuwa leo damu inapochafuka, unaenda kwenye petrol station, mfano wa gari inapoisha mafuta, unafungua mahali, unanunua damu safi, unamimina damu chafu, unaitoa. Yule asiyeweza kununua muhogo na kipande cha papa leo angeenda wapi? Matajiri peke yake ndio angeishi katika dunia hii, lakini Allah anatupenda wote. Damu inapochafuka katika miili yetu, Allah subhanahu wa ta'ala anaisafisha. Anaisafishaje? Anaisafisha katika hali ya upumuaji, breathing system. Unapopumua hewa iliyo safi, hewa hii inajulikana kama oxygen. Hewa hii inatoka wapi? Hewa hii inazalishwa na jua kupitia kwenye miti. Sio maneno yangu ndugu zangu, Mungu ameshasema ndani ya Qur'an, waja'alna an-nahara ma'asha. Mungu huyo amejalia mchana kuwa kama maisha. Ukisikia mchana huwa umesababishwa na jua. If no sun, no life. Kama hakuna jua hakuna maisha. 60% ya maisha yetu sisi wanadamu tunalitegemea jua kwa uwezo wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu baada ya jua kuchomoza, kuteremsha ultraviolet ambazo kwamba zimeshafanyiwa reversion, zinakuja na kitu kinaitwa sunlight, mwanga wa jua, inagonga kwenye leaf, kwenye jani la mti. Ule mti wenyewe unanyonya maji kupitia kwenye roots, kwenye mizizi, ina supply kwenye shina, kina ina supply kwenye matawi, ni branches. Pale panafanywa kitu kinachoitwa photosynthesis theory. Kunatengenezwa vitu viwili, carbohydrates na oxygen. Carbohydrates chakula cha mmea, oxygen nayo inapumuliwa katika vinyoa vidogo vidogo, yani stomata. Inapotoka ina rotate katika 21%, una breathe oxygen, unatoa carbon dioxide, unapumua, unaishi. Leo kuna watu wamezuka wanasema Celtel making life better. No, Allah making life better. Allah peke yake ndo anafanya maisha na kuwa sawa sawa. Hebu nunua vocha ya Celtel ama Safaricom, ukitwangwa tu kidogo hela imeenda. Lakini leo umetumia jua la Allah, pumzi ya Allah. Nani ameshamwambia Mungu? Nani ashaambiwa na Mungu lipa jua langu? Nani? Mungu anasema tu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Mwabudu Allah. Mfano ibada ya saumu, as-saumu li, saumu yenyewe ni yake ya Allah. Ibada ya saumu, basi funga. Anataka umshukuru yeye, umwabudu yeye peke yake. Huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad, mwabudu yeye peke yake na ufunge. Kwa hivyo tunapofunga, ndugu zangu, mbali na kuwa tunasamehewa madhambi, tunakuwa karibu na Allah, tunapata thawabu, radhi zake. Haya yote tuelewe kuwa tunajitibu miili yetu. Tunajitibu vipi? Kwanza ile mafuta ambayo kwamba ameganda juu ya moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayayusha polepole polepole, ili moyo wako wewe upate nafasi nzuri ya kutanuka na kusinyaa katika hali ya kupampu damu. Na nimesema hapo mwanzo, katika moyo kuna tabaka tatu. Kutoka tabaka kwenda tabaka kwenye moyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaika kiwango kidogo cha fluid cha mafuta ili moyo wako wewe upate kuteleza teleza. Lau Allah angeondoa mafuta yale, wakati moyo unapanuka na kusinyaa, kungelikuwa na msuguano. Ule msuguano ungepata vidonda vidonda, kisha mwisho vile vidonda kungelikuwa na donda moja kubwa, kidonda ambacho usingeweza kupona hata kama ukipelekwa hospitali kuu ya St. Thomas in London, usingeweza kupona. Allah ameweka ile mafuta, wakati moyo unapanuka na kusinyaa, utakuwa na msuguano, utakuwa na mtelezo mtelezo. Na mafuta haya Mungu katuwekea katika siku 120, 43 wakati anatumba katika matumbo ya mama zetu, kwa sababu upumuaji hauanzi ukiwa duniani. Upumuaji unaanza ukiwa katika tumbo la mama. Baada ya siku 120 hapo ndio upumuaji unaanza. Ni sawa sawa na kama siku 120 ni sawa sawa na masaa 2880, ni sawa sawa na dakika 172,800, sawa sawa na sekunde bilioni milioni 10,368,000. Huko katika tumbo la mama, hapo ndipo unapoanza upumuaji. Na upumuaji huu Mtoto anapumua hatumii pua, bali anatumia mlija maalum unaojulikana kama umbilical cord, ulioshikana kitovu cha mtoto pamoja na mama. Hapo ndipo panapita chakula na panapita hewa safi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ibada ya saumu iko na faida kubwa sana. Ndio maana kule Misri alitokezea mtu mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu, akapata maradhi ya tumbo, akaona ni heri aende kwa specialist wa amradhi batniya, daktari, lakini daktari mwenyewe alikuwa si Muislamu. Akampima yule daktari, kisha mwisho akamwambia, ya fulani, ewe fulani, maradhuka yahtaju ila amaliyati jarahia, nimekupima lakini maradhi yako yanahitajika kufanyia operation, wewe lazima tukufanyie operation. Yule mgonjwa akamwambia, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, wewe wataka kunifanyia operation, lakini baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu Ramadhani bado siku moja. Ukinifanyia operation nitaanza kuuguza donda, nitaanza kutumia madawa, sitaweza kufunga mimi. Niache kwanza nikafunge mwezi mtukufu Ramadhani, nikimaliza nitakuja unifanyie operation. Akamwambia sawa, nenda kisha urudi. Faada ila tabib, yule mgonjwa alirudi baadaye. Baada ya kurudi, nini kilichotokea? Daktari akachukua vitu vyake akaanza kumtizama mgonjwa wake kwa mara ya pili. Wakati anamtizama yuashangaa, anamwambia, wewe ulienda kwa daktari gani? Maanake maradhi niliyokuona nayo, maradhi niliyokukuta nayo mara ya kwanza, huna tena maradhi yoyote, umeshapona. Akasema dhahabtu ila tabibi yusamma Ramadhan, basi kama ni daktari na mimi nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Akamuuliza, Ramadhan aina huwa, huyo daktari wako yuko wapi? Kama yuishi Kongowea niambie, nende nikampiga visit, nikamtembelee, anifundishe baadhi ya ilmu alionayo. Akasema huwa fi kitabina, daktari mwenyewe kama unamtafuta yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an, nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Kwa hivyo Waislamu sisi tuko na ushindi na Qur'an, tuko na ushindi na ibada hizi ambazo Allah ametupatia. Na ndio maana nawaambieni, ibada yoyote ambayo Allah katupatia, hakuna ibada hata moja ambayo labda tusipoifanya basi Mwenyezi Mungu labda atapungua mahali ama atadhurika na kitu hivi, la au pengine tukizifanya hizi ibada pengine kuna labda mahali Mwenyezi Mungu anaongezeka hivi. Ibada zote ambazo Mungu katupatia huwa zina faida na sisi wenyewe. Yaani kwanza unapata thawabu, pili kuna faida ndani yake. Hiyo ndio siri ya ibada. Kwa hivyo ibada ya saum, kijana ukiambiwa funga funga, ukiambiwa swali swali, ibada zote. Ndugu zangu watukufu, nimezungumzia oxygen, nimezungumzia oxygen ambayo inapatikana, inatoka kwenye jua inaingia kwenye miti, lakini kuna oxygen nyingine inapatikana kwenye maji. Maji kuna faida kubwa, na ndio maana baada ya mwanamume na mwanamke kufanya tendo la jimai unatakiwa uoge janaba. Maji yana mchanganyiko wa hydrogen tu na oxygen. Kwa nini Muislamu mwanadamu anapomwingilia mkewe manii akatoka, anaoga mwili mzima? Lakini cha ajabu, unapoenda haja ndogo unaosha pale mahali mkojo ulipotokea, ila hali mkojo ni najis na manii ni tahara. Hichi cha tahara unaoga mwili mzima, hichi ambacho ni najis ni uchafu unaosha tu pale mahali mkojo ulipotokea. Kwa nini inakuwa hivyo? Hapa kuna siri kubwa ndugu zangu Waislamu, na hapa nikisema sasa nitaanza kuingia, itabidi nizungumzie aya wala taqrabu zina. Kwa nini Mungu amesema mwanadamu asizini, tena asikurudie zinaa, tena akasema hiya sitatu ashya'i min muqaddimatihi. Bwana Mtume akasema kuna mambo sita katika utangulizi wa zinaa. Hapa tutaenda mipito ya kisayansi, na ndio maana hii Qur'an kuna mambo mengi, elimu kubwa pana kabisa, japo Waislamu tunadharaulika. Mwanadamu anapoambiwa usizini, anaona mbona nadharaulika mimi, mbona hivi? Mwanamume na mwanamke wanapostarehe ni tendo la baraka na raha na starehe ndani yake, lakini huyu mwanamume akistarehe na mwanamke mwingine ni tendo la laana na ni uchafu ndani yake. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa mkeo ni sawa, kwa asiye kwa mkeo si sawa, na tendo ni lile lile, ufanyikaji ni ule ule. Hapa tukianza kuzungumza itabidi tuzungumzie maji, tuzungumzie aina za damu, group O, group A, group B, group AB, tuzungumzie masala ya manini yanavyokwenda, mambo makubwa sana ndugu zangu.